Hivi wewe kikaragosi, unanitafuta sana, uchoke?
Wewe ulikuwa unataka nini?
Wewe kilichokufanya kamba zote hujaziona ukaja kusogeza nguo zangu hivi nini?
Wewe unatakaje?
Nimekuuliza kilichokufanya ukasogeza nguo zangu namna hii ni kitu gani?
Kwa hiyo kama nguo zimekauka, wewe ulikuwa unataka nifanyaje? Unataka nikuanulie? Mimi ni mfanyakazi wako? Au ulitaka nianue nije hapo mlangoni kwako ngo ngo ngo, Mwavita, nguo zako zimeshakauka. Si ndio ulivyokuwa unataka? Mimi mfanyakazi wako? Wewe mpuuzi nini?
Naona leo umeamka na mimi, unanitafuta.
Ndio. Nakutafuta sana. Unanifanya nini? Wananiita Tatu mwenye teas tatu.
Oya mwanangu. Sikia soja.
Oa.
Mimi naombaga bro kila siku mnyoa mkubali sana kuliko mnyoa wote.
Na mwenyewe si ndo anakukubali, ndio maana kila siku anakuja hapa.
Oya. Sio poa. Hapo hicho mashine pia ni hicho kwamba chakacho. Ah, vipi?
Jaribu kuweka sawa, unajua kina nani sana.
Tumsubiri boss anao kingine.
Yaani wewe kashakuwa wetu huyo.
Cha Yaani huwezi kuamini. Bro mara moja tu kumnyoa. Ah, oya watu. Noma.
Kwa kagundua chimbo yani.
Aha. Babu watu.
Aruki.
Mwambie kitu watu. Unamnyoa mtu unasikia? Kabisa.
Unanitafuta sana eh?
Kwani mnachafuliana nguo?
Wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukulia poa eh? Unanichukulia shangazi yako, si ndio?
Msipigane jamani, msipigane jamani, msipigane. Pigana jamani, mimi siwawezi peke yangu.
Niacheni, niacheni nimpige. Niacheni. Nakuua mimi. Nakuua mimi.
Tatu.
Eh. Niacheni! Niache, niache! Yaani nimefanya kosa sana kumtetea huyu. Wewe unafikiri mimi nakuogopa? Kwa taarifa yako sikuogopi. Mimi ndo naitwa Tatu mwenye tii zangu tatu mjini. Simuogopi dudu wala siogopi mende. Na nakwambia hivi kwa taarifa yako, nilikuwa na mpango wa kuhama humu ndani. Sihami.
Nasemaje?
Kama ulivyonisikia.
Wewe jitazama juu mpaka chini, dada mbili mbovu, ukigeuka ukiguswa hivi unatumbuka kushilia zako habari. Kwa senti gani ulionayo wewe? Jitizame kuanzia juu mpaka chini. Uhami, uhami. Hii ndio cheap labor mama. Huku ndo saizi yako. Senti sifuri ndo kwako. Mama, huku ndo kwako. Kwa hiyo usitingishe kiberiti, hakuna atakayelipuka mafuta taa kazi yako. Alafu naomba nikwambie kwa taarifa yako, utabaki sana hapa.
Ehe.
Mie nitatoka, nitaenda kukaa huko usipopajua.
Mswaki kwako butu, una lolote.
Basi yaishe.
Wanawake wazuri wanaishi Mikocheni. Una nyota, una nyota ya kunguni kupendwa na magodoro. Utanifanya nini?
Wewe boya, wengine tuna rangi tunaonekana. Wewe naye nini?
Naomba hela kachori.
Hela kachori nini? Kwani asisikia njaa nani? Umesikia mimi si ndo za tumbo? Mimi mwenyewe nina tumbo langu nasikia njaa. Babako yuko huko barabarani kutwa asubuhi mchana jioni kuonga wanawake wengine. Wewe uko hapa.
Mwamvita, maneno makali haya.
Wewe naye funga kerebu hayakuhusu.
Huyo ni mtoto na hayo pia hayajui.
Shika. Nenda kule. Changamka nenda. Ndio, marmuki.
Suze. Njoo mtoe. Kamuosha afu utampiga scrub au vipi?
Hivi betri ulibadilisha? Kama unge chana nazo unaweza kutumia kuchaji peke yake.
Yes, sir.
Umefanya nini sasa? Umefanya nini?
Bahati mbaya.
Eh? Hivi kweli jamaa hivi? Nimekuelekeza unanyoa hivi.
Pole. Huyo ndo kishajionea jini lake.
Bro, umezingua sana. Hebu niambie unaninyoa staili gani sasa hivi? Staili gani sasa hivi?
Wewe mtumishi bwana, tutakaa
Mtumishi gani bwana sasa mimi hivi kweli jamani, hivi ndio utumishi wenyewe hivi hivi.
Basi
Eh? Hivi. Tunaongea nini sasa hapa?
Wewe mnyoe tuendelea. Mimi niko hapa nasubiri.
Alafu ngoja nimekumbuka kitu. Tunasubiria kidogo ndani, si ndio? Nakupa game unachezea, alafu mpaka mimi nitakavyorudi na kuchukua, si ndio? Na si umeniahidi safari utafaulu vizuri. Ukifaulu vizuri nitakununulia baskeli, nitakununulia mpira, sawa eh? Utafaulu eh? Take five baby. Yeah. Edina! Edina! Njoo mara moja mkimbie. Sawa. Sasa nisikilize. Namwacha huyu mtoto hapa, tamwachia simu acheze game, sawa? Mimi kuna mtu naongea naye. Nitakapokuja kumchukua naomba umveshe ile koti lake la jeans lile.
Lile rangi.
Ehe, lile la hii kaptura. Sawa. Haya poa. Haya shika simu. Bye baby. Haya. Usilete vurugu zingine, uko sawa Eric? Utulie wewe na game tu. Nakusikiliza.
Hivi wewe Tuse, kile ambacho umekifanya jana wewe ulikiona ni kitu kizuri sana? Wewe unakwenda kukataa pete yangu ya uchumba siku ya kuzaliwa kwangu.
Shebi, hivi mwanamke ataendelea kukuzingua hadi lini mzee? Ha? Mimi mwenzio wanawake kama hao huwa nizinguagi kabisa. Yaani huwa anageuka kama kifaru na mzoa mzima mzima. Kwa nini analeta dharau?
We. Umzoe nani? Umzoe nani? Hebu funga bakuli lako.
Alafu sikia mwanamke. Sikiliza. Mimi huwa sijibiwi namna hiyo. Sijibishwagi kabisa namna hiyo. Umeshanielewa? Naitwa Soja. Na nyota kama zote yani. Nitakuharibu alafu bwana wako akuonee huruma. Umenielewa? Tena sipendi dharau.
Ah, Soja, unafanya nini sasa?
Anazingua huyo mwanamke.
Sawa, lakini usifanye hivyo.
Na kwanza hata sijamfuata yeye. Shangaa wewe. Shebi baba. Maliza twende. Maana naona jini kisirani kisha ingia humu ndani. Sasa hivi nitachafua hali ya hewa. Mayai.
Sonko, nakubalije pete ya uchumba kutoka kwako ilhali mimi na wewe si wapenzi na wala tujatongozana?
Tuse, hivi wewe unafikiri mapenzi ni nini? Hmm? Nachojua mimi mapenzi kumheshimu mtu, kumjali na kumpa muda wako. Hiko ndicho nachokijua mimi.
Oh, na urafiki?
Kwani hapa sisi tunazungumzia urafiki? Tunachozungumzia hapa ni mapenzi, sio urafiki.
Wacha niwe tu muwazi kwako. Wewe ni mwanaume mzuri sana. Yani you are so handsome. Na nikikuangalia mwanamke yoyote akikuangalia pia atatamani awe na wewe. Una kila sifa ya mwanamume ambaye mwanamke anatamani kuwa naye. Lakini kwa upande wangu naomba tu tuwe marafiki. Unajua kwa nini nachagua hivyo? Kwa sababu urafiki hauna mwisho.
Hivi wewe Tuse, ni nani aliyejaza ubovu kwenye hicho kichwa chako mpaka unashindwa kutambua hata thamani yangu ya mapenzi kwako? Nisikilize Tuse, nina kila kitu. Nini tatizo mama?
Naomba tuwe marafiki basi.
Ukoje Mwamvita lakini wewe?
Hivi Shebidu. Kwa hiyo ukinitizama unaona mimi ndo na shida ya mayai, si ndio? Na shida na haya mayai yako. Yaani kwenye akili yako, kwenye ubongo wako ndio hicho ambacho kipo. Sio? Ndio ulichojiambia wewe. Basi naomba nikusaidie. Haya mayai unavyoyaona hapa ni ya mwanao uliyemtelekeza nyumbani. Sijui kama nimekuambia vizuri, akili yako imefunguka kidogo, umenielewa? Tumeelewana?
Lakini mimi nimekuja hapa Mwamvita, hujui kama nina hela au sina hela. Alafu unaita kila kitu.
Na ninaomba tu nikusaidie namna ya kuambia hawa vibwengo wako hawa kwamba hunitaki, hunijui. Shebi na kuahidi itakuja kukukosti we bwana. Itakuja kukukosti we baba. Endelea. Chukua hela pale.
Haya.
Nitakuletea mimi.
Yako mangapi baba?
Yapo 20.
Ha?
20.
20?
Yapo sunga hapo ndio tunazungua sasa mangapi hapo?
Ila Shebi mimi nakwambia mwanangu.
Nenda wewe. Nenda. Kwa nitamba chini chetu chukua sawa.
Edina! Edina! Naomba niletee handbag yangu na funguo ya gari kwenye stuli hapo. Mbebe na Eric moja kwa moja. Mbona simu inaita na ulikuwa unatembea kwa kulinga hivyo jamani Edina? Eh? Hujui hizi vitu vingine unaweza kukuta wateja hawa dukani jamani. Ah. Mimi nipe funguo. Haya baadaye. Eric. Halo.
Shoga kwema?
Kwema jamani, mambo.
Mimi ndo natoka hivi, nakuta wapi?
Ndugu yangu na mimi ndo nilikuwa natoka nyumbani lakini nilikuwa nataka nimpeleke Eric akanyoe. Sasa sijui nimpeleke saloni gani.
Ah, usijali nitakupeleka sehemu moja hiyo. Lakini kuhusu ile I say.
Wacha.
Kaka ni ananyoa hatari.
Haya basi hamna shida, ili mradi tu isiwe mieyusho. Maana mimi vinyozi wa Uswahilini bwana, ngoja hata siwaamini.
Hutojutia na akinyolewa vibaya ni laumu mimi. Na hata kulipa nitakulipa.
Unanijua vizuri. Haya sawa. Basi nakuja sawa. Twende, twende baba.
Hivi mume wangu, unajua tangu jana sikuelewi. Upo kama una visirani visirani, tatizo ni nini? Hmm? Au unataka kuniambia madhara ya ujauzito yamehamia kwako?
Huyu mwanao ni lini anaondoka nyumbani kwao?
Ina maana kumbe tatizo ni huyu malaika.
Mama, mimi niko tayari, nataka kuondoka. Vipi kuhusu ule mpango?
Mpango gani Chamilima? Hela. Mimi si nimekwambia sina hela.
Mama, lakini mimi ndo mziwanda wako na sina mtu mwingine wa kumuomba pesa zaidi yako.
Chamilima mwanangu, mimi nimekuambia sina hela. Labda uende kwa kakako Ima akakupe hizo pesa. Mimi sina.
Kaka Ima, hakuna mtu mbinafsi duniani kama Kaka Ima. Na sijui mwanao pesa zake sijui za kichawi.
Wewe tena ishia hapo hapo. Usimwite mwenzako mchawi, unajua? Wewe ndio mchawi. Mtoto pesa hazikai mfukoni kama vile unachuma ulete. Haya basi nenda kamwambia dadako Tuse akupe hizo hela.
Yaani mama, hapo ni sawa kama naruka majivu naenda kukanyaga moto. Dada Tuse nina kimeo naye pale dukani. Ndio maana hata kufanya mahesabu na mkimbia kimbia. We mama nipe, we nikopeshe tu, mimi nitakulipa.
Unajua mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Kwani wewe una matatizo gani? Una shida gani? Hapa nyumbani unakula kila kitu. Wewe 700,000 ya nini? 700,000 ya nini?
Mama, mimi na mipango yangu nataka nifanye. Najua kuna hela nitapiga afu mambo yatakaa sawa tu.
Sikiza ngombe, mimi sina hiyo 700,000. Hapa nitakusaidia 50,000 tu.
Sasa mimi nataka 700,000 mama. Unanipa 50,000, itanisaidia nini?
Ah, haikusaidii kitu. 50 haikusaidii kitu. Basi nenda zako.
Amna mama.
Achana mimi, nenda zako.
Mama nakutania tu mama. Nakutania na wewe.
Muone vile.
Sijali mama, nikusaidie kufagia.
Mtoka huko. Na urudishe hela yangu.
Mama wewe. Mama wewe.
Kwa hiyo unamuita malaika ili kumweka karibu na Mungu, si ndio? Basi kama ni malaika na mimi na wa kwangu. Na wa kwangu na very soon anazaliwa. Kwa hiyo nataka huyu unayemwita malaika wewe aende kwa baba yake. Sitaki kumkuta hapa. Kwani huyo baba yake hana wazazi? Hana ndugu? Kwa nini asingemchukua akaenda kumlelea huko kwao? Sasa imefikia wakati kila mtu alee malaika wake. Nafikiri tunaelewana.
Lakini mume wangu, wewe unajua kabisa sio shida kumpeleka na kwa babake. Shida mwanangu atalelewa katika mazingira gani kule, na unalijua hilo.
Atalelewa vipi? Atalelewa na nani? Atalelewaje? Hiyo mimi hainihusu. Nachotaka huyu mtoto aende kwao. Sijui unanielewa? I need space. Shika hii nauli. Naenda kazini, nikirudi sitaki kumkuta mtoto hapa. Haujanielewa au?
Nimechoka. Mimi nataka kwenda. Naomba hela yangu mimi nende.
Mwamvita,
Jina langu.
hali sio nzuri.
Ndo nini?
Mshika ya Mwamvita bwana.
Hela kushika na shika. Ila hii ndo inafanya nini?
Ongezea na hii.
Shebi hivi una nini lakini? Hela sikatai, sawa ndio nachukua. Lakini sasa mimi inanisaidia nini?
Hiyo ndo ninayo kwa sasa Mwamvita.
Unaweka sasa mimi nafanya nini? Hela ya mchezo haijatimia. Unajua kabisa kwamba nacheza majina haya matatu. Langu, la kwako na la mtoto. Na hela yako unajua fika. Ikitoka ya kwangu mimi na mtoto. Sasa hii hela mimi nawasilishaje? Hela haijatimia hii.
Mwamvita, mimi kwa sasa sina hela. Njoo upitie baadaye jioni. Kwa sasa Mwamvita, pesa sina.
Jioni.
Ndio.
Jioni Shebi, si unakuja hapa, unaanza haipo, haikupatikana, imepanda imeshuka, kikaenda kikarudi. Shebi.
Mwamvita, uniamini mimi. Wewe jioni njoo chukue pesa.
Alafu ukimaliza hapo tunaenda wote nyumbani.
Shanza. Bwana nenda bwana, baadaye bwana. Wewe njoo mimi njoo jioni jioni.
Jamani, shogangu, karibu. Karibu mwaya. Hai, vipi?
Safi udugu wangu, niambie.
Vipi shogangu, mbona asubuhi asubuhi yote? Ndo kwanza mwenyewe nimefungua hapa sasa hivi, nilikuwa sokoni nienda kufuata mzigo wa maembe uliniishia. Niambie, mbona uko hivyo kwema?
Shogangu wewe acha. Yaani hapa nilipo nimevurugwa. Si unaelewa nikikwambia nimevurugwa? Yaani nimevurugwa shogangu, majanga matupu.
Umevurugwa? Umevurugwa na nini tena sasa hivi asubuhi yote hii? Au unadaiwa kodi ndugu yangu? Na kama unadaiwa kodi tufanye mishemishe tu hapa nikukopeshe ulipe.
Shogangu, si bora hata ingekuwa hiyo kodi, maana ningejua basi nahangaika kushoto kulia naitafuta napata. Yaani swala kubwa ambalo linanichanganya ni kuhusu Naa. Yaani huwezi kuamini shogangu, Ima ni amecharuka. Si unaelewa nikikwambia kucharuka? Ni amecharuka, anataka Naa arudi kwa baba yake. Yote 9 10 leo asubuhi ameondoka ameniachia nauli, anasema akirudi asimkute na nyumbani.
Ndugu yangu, kuna watu wana roho ngumu sana. Kwanza ngoja nikuulize kitu. Hivi huyo Ima ana akili sawa sawa kweli? Huyo na anakula kiasi gani? Eh? Au katika kile kitanda pale nyumbani kwenu analala nafasi ipi kusema kwamba Ima yeye hatoenea? Eh? Aiza labda huyo na anavuta oksijeni ipi kusema kwamba yeye Ima hiyo oksijeni anayovuta naye yeye anaikosa? Ha! Jamani, huyu kaka ni ibilisi, ana roho ngumu huyu. Sijapata kuona.
Yaani shogangu, sijui hata nikuelezaje. Maana sasa hivi Ima amekuwa kama muimbaji kuhusu swala la kurudi nyumbani. Akitoka verse, akirudi chorus. Sijui unanielewa? Yaani imefika stage shogangu sielewi nifanye maamuzi gani. Ima wangu nampenda. Nampenda tena sana. Mtoto wangu na ndo nampenda, unajua shoga yangu. Yaani jinsi gani nimehangaika naye. Nampenda sana mtoto wangu na siko tayari kuwa naye mbali. Wewe mwenyewe unajua hilo. Na hali yangu ndo kama hii, nafanyaje rafiki yangu? Wewe mniambie, vaa viatu vyangu nafanyaje? Yaani mwanzo sielewi.
Yeah. Shoga yangu.
Usijali, tulia.
Alafu nimekumbuka kitu, najua ni bora wakati ananyolewa si tujadili eh? Hivi hapa kwenye huu mtaa wenu ukiangalia haraka haraka, biashara gani naweza kufanya nzuri?
Biashara huku mtaani kwetu. Huku mtaani kwetu shoga yangu, vijola. Ukifungua duka la vijola, mama umetajirika.
Keko. Huku kila kona vijora. Kila kona nayopita nakutana na duka la vijora, alafu nifungue tena vijora sasa ndo nitafanya nini?
Tatizo sio duka la vijola, tatizo mitaji. Unakuta mtu anafungua duka, mtaji wake ni mdogo, na ndio maana watu wanaenda Kariakoo. Lakini ndugu yangu wewe ninavyokuaminia.
Ni kweli, ni kweli.
Au unasemaje shehe?
Sister, nikwambie tu kweli. Yaani huku mtaani biashara ipo sana huku Swahilini Swahilini. Tatizo kubwa watu wengi kufahamu kuwa hivi mtu anataka vijola viwili au vijola vitatu. Watu wakuja 30 20 wanataka sare. Wewe una, lakini huku ukija na msingi wa kutosha. Umefungua fremu yako, umejaza mzigo wa kutosha. Raia wakija hapo, wakija 30 20 wanapata sare zao muda huo huo. Sasa watu wana haja gani tena? Hamna haja kwenda Kariakoo wala Tandika. Mimi nakwambia sister.
Nimekupata. Sasa ngoja tufanye hivi, ngoja ili jambo nikakae nikafikirie ni namna gani niweze kufanya, si ndio? Sasa tufanye hivi, wewe nije namba yako. Alafu mimi nitakutumia wewe, nitakutumia message au nitakupigia uweze kusave namba yangu wakati nitaka filamu unisaidie, unaonaje?
Fremu zinapatikana, nina mdalali wengi sana huko. Keko, utampa namba yangu. Sawa?
Limeisha.
Haina shida.
Limeisha ndugu yangu, wewe tia mpunga tu, yani mambo yote yanaenda.
Vinawezekana, watu woga tu, unajua tu kuwekeza wanasikilizia. Mtu kachukua yeye, kachukua vikoba 27,800, hata kafungue frame na yeye Madela. Umeelewa? Yaani inakuwa kama ya fulani yani. Yaani kama sawa watu hawako serious na biashara. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawashindaga watu. Sawa vizuri. Ya mwanangu. Unaona ki nini? Eric, unaona?
Naitwa Eric.
Ah, wewe Eric. Wa, ni mtu wa Kinyamwezi sister. Ah, wewe unawaka waka sana. Yaani skuli yule akiingia huko. Oya oya. Napo fresh kabisa. Sasa. Sawa.
Anko, simekuwa na magemu.
Ndio mambo sawa. Pamoja nikumalizie. Utacheza sawa? Hapa simu.
Eric.
Tulie unielewe.
Sawa, sima kwa chani, sawa. Naweza kunywa fresh.
Anapenda magemu.
Toka mnaanza kunyoana hapo, game.
Sijui, yani sielewi, yani mpaka anakuja hapa shogangu, sijui cha kufanya mimi, yani sielewi.
Basi basi. Naelewa. Naelewa sana. Najua inauma. Lakini angalia ndugu yangu, tazama maisha yako. Maisha yako ni kama yangu tu. Nakumbuka ulitoka kijijini ulikuja mjini kwa ajili ya kutafuta kazi. Umefika mjini ukakutana na Shebi, akakupa kazi. Ndio ile mtoto unamlea nyumbani. Eh? Angalia maisha yako. Usikubali kumaliza mboga kwa siku ya leo. Angalia bajeti ya kesho. Utafika vipi? Kama hivyo Ima kashasema hamtaki mtoto. Mchukue mpeleke kwa baba yake. Angalia maisha yako, maisha ni magumu. Na vipi? Ima si alisema anataka kukuoa wewe.
Ndiyo. Alisema atanioa lakini mpaka nitakapojifungua. Na shogangu, wewe unajua kikwazo kikubwa ni Shabani. Yaani mimi mwenzanu niko njia panda, sielewi nipite kushoto, kulia au nibaki katikati, sielewi. Sielewi jamani.
Basi nyamaza shoga yangu. Najua. Najua kama inauma, najua. Lakini kwa nini usifate ushauri wa Ima aliyokuambia? Hebu kumbuka jinsi gani ulivyoaswa katika maisha. Umehangaika na tumbo lile mpaka umekuja umejifungua. Eh? Shebi yuko wapi? Hajakusaidia kwa kitu chochote kile. Maisha yako yenyewe kama ya kwangu mimi. Mimi cha kukushauri, mchukue mtoto mpeleke kwa baba yake. Kama uliweza kuhangaika na tumbo mpaka ukajifungua na kila kitu mpaka mtoto kumlea, babake sio yule. Kama yeye hawezi kumlea, ana shangazi zake, ana wadogo zake, ana mabibi zake, ana ndugu zake huko Mbwinde huko. Anaweza akawachukua akampeleka huko Mbwinde akaenda akamlea mtoto wake. We vipi? Changamka wewe. Yeye anaishi maisha yake kule, anakufikiria wewe, anakujua wewe huko.
Basi taratibu shogangu.
Taratibu nini na wewe umezidi kuzubazuba. Haya maisha bwana, umekuja mjini kutafuta, kuja kushangaa magorofa wewe. We vipi?
Shogangu. Kweli.
Hebu njoo tujadili. Maana mimi peke yangu hata siliwezi kuliamua. Tunafanyaje? Hapa hakuna la kufanya. Nabii tumuite Marabia naye.
Kweli lazima tumshike.
Marabia. Mama Rabia.
Mabe.
Hebu njoo mara moja. Shakuwa zito. Nimekuita hapa shogangu ili tuweze kujadiliana. Leo Tatu ni siku yake ya kutoka. Na jina lake halijakamilika. Na ambaye hajakamilisha jina la mchezo ni Mwamvita. Katika majina matatu anayocheza ametoa hili, mawili hayajakamilika. Je, tunafanyaje?
Atakuelewa kweli yule?
Ndio tushauriane anielewe.
Hapa hakuna cha kushauriana, hapa ni kumuita na kumwambia. Yeye ni binadamu ataelewa.
Atakuelewa, yule ni binadamu.
Yaani natamani hata kama ningekuwa nina hela mimi ningejazilizia hii pesa nikampe lake ikiwa kamili. Lakini mimi namwanzaje?
Muite umwambie. Yeye si binadamu. Hajui kukosa. Na mtu amesema ataitoa. Na saizi ndo kwanza bado jua halijachwa. Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Tatu. Tatu.
Nini?
Mwanangu nakuita samani.
Nini?
Wala hakuna shida mwanangu, nataka tu nikufahamishe kuhusu mchezo. Si unajua leo mwanangu unatoka.
Najua.
Sasa majina yako yote mwanangu yamekamilika, lakini bado jina la mtu huyu mmoja halijakamilika. Na ameahidi kwamba jioni atalikamilisha. Mwamvita katoa jina moja.
Sikiliza bwana. Kisu kimefanyaje?
Maana
Kwa hiyo yani umeniita hapa unakuja kuniambia kwamba
Mwamvita si anacheza majina matatu.
Najua hilo. Kwa hiyo yani unataka kusemaje yani? Yaani kwamba majina mangapi hayapo?
Mawili ndo hajakamilisha, lakini ameahidi kwamba mwanangu atalipia jioni.
Ah, bwana sikia bi mkubwa, wewe usiniletee hizo habari. Umenielewa? Wewe ni kijumbe. Lakini wewe naona ni kijumbe wa mchongo. Yaani mimi nimejipanga nipokee hela zangu za mchezo, nikazibezibe mashimo sehemu ambapo nimepoacha wazi. Sasa hizi unaanza kuniambia kwamba hapa kuna majina fulani bado hayajatimia. Mimi nikuelewe nini?
Lakini si ameahidi.
Huyo Mwavita yuko wapi?
Lakini kasema hivi atatoa jioni.
Swala amesema hivi sija yuko wapi huyo Mwavita?
Yuko ndani kapumzika, anasema anaumwa, akasema hajisikii vizuri.
Anaumwa. Tatu.
Tatu mwanangu.
Nini?
Sisi wote ni wamoja mamangu. Maugomvi yale ya asubuhi yameshaisha. Hebu tuanze basi ukurasa mpya.
Hebu nisikilize. Wewe hatujakaa hapa ili uweze kunifunda mimi. Umenielewa? Sikuja kupanga nyumba yako ili unifundishe maisha. Mimi nilishafundishwa na mama yangu, bibi yangu, babu yangu, familia nzima ilishanifundisha. Hapa kwako ni mchezo pesa. Tarehe yako ikifika na kudakisha imeisha hiyo. Umenielewa eh?
Kisu.
Nachotaka pesa yangu mimi. Nachotaka hela yangu ya nini? Ya mchezo. Tangu lini mimi kuna mtu nishawahi kumlazia ndaza hapa? Nilishawahi kutoka Bunju mpaka Makumbusho kwa mguu. Hiyo yote ni kumeki ili niweze kulipa majina ya watu. Kuna siku moja mimi nilishindwa kumpa mtu. Haya leo zamu yangu, kwa nini mnanilazia ndaza? Kwa nini? Kwa sababu gani? Nisikilize wewe bi mkubwa, nataka pesa yangu.
Nilikuwa tunajaribu kusema mwanangu, sisi wote ni wamoja na kukosa pia ni sehemu ya maisha mwanangu. Si alisema kwamba ni jioni tu.
Si alisema kwamba ni jioni. Unamtetea eh? Si ndio? Yes, anajifanya mzuri. Anasema, oh, mimi ndio mwanamke ambaye nimezaa na mwanaume mzuri hapa. Mzazi mwenzangu anaitwa Shebedu, Shebeda, mwanaume mzuri kuliko wote. Kwa uzuri gani alikuwa nao Shebeda? Baraka ya kufuga ndevu, eh? Na yeye anajiona mzuri. Tangu lini wanawake wazuri wakaishi huku? Tumezoea maisha yetu ya Kitanzania, mwanamke mzuri, mwenye shepu yake, mwenye nyota yake, aenda kuishi Masaki Oysterbay. Akakae huku huyu ana nyota ukakasi. Kwa hiyo kama unamwonea huruma wewe ni wewe. Mimi ninachotaka pesa zangu. Mwavita utatoa hela yangu na kuambia wewe ulikuwa unijui. Wewe una shilingi ngapi hapo? Una ngapi hapo?
Nisikilize mwanangu.
Eh.
Hii hapa. Lakini mwanangu sio ugomvi.
Wewe.
Eh? Kukosa ni sehemu ya maisha mama wangu.
Ah. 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 Ah.
Ningekuwa nayo mimi kijumbe mwanangu ningejazilizia.
Kijumbe, wewe hujawahi kunifahamu vizuri.
Lakini
Sasa unaiona hii pesa hii? Hii. Mimi natoka hapa naenda kumwagilia moyo. Na nakuhakikishia nitapita baa zote hizi baa zetu za vumbi hizi. Nitakunywa bia, nitakunywa kangala, nitaenda kutafuta champumu, nitakunywa pombe za kila aina na nitaonyesha mpaka walinzi. Wewe si umenizoea kwamba mimi nakunywa bia mbili tatu afu nakuja hapa nakuchekea. Nikisha kuwa niko vizuri, nije nimfumue mwanamke mpaka atanijua nijui. Anajishaua, anavamia mji. Wewe mchezo unataka kuvamia. Hela huna, unataka kucheza mchezo wa nini? Eh? Hao ndo alikuhonga. Mpuzi mkubwa, sikubali nasema. Na leo nakwambia hivi, leo nitakuonyesha. Leo si utanijua?
Tatu kwenu hakuna wakubwa wewe.
Wewe umenizoea kuniona nikinywa bia mbili tatu. Sasa leo naenda kulewa mpaka na garagara kudadeki. Yaani huyu damu nitapiga, nitafumua. Yaani nitakumaliza bwege mkubwa wewe. Unajifanya una nyota, una nyota gani wewe? Mwanamke una shepu kama kiroba na sikuogopi. Na ninasema nitahakikisha mundani hadi unahama. Udadadeki zenu. Leo naenda kuwaelewea nyie mabwege nyie.
We kisu basi hicho, lakini Tatu, mbona hivyo mwanangu unapenda shari wewe? Hivyo mtoto kunisuuza hivyo tafikiri mimi sio mtu mzima jamani. Yaani na huu mchezo ukiisha, haki ya Mungu, mchezo ukiisha, Tatu hachezi mchezo wangu, ishasema. Tatu hachezi, ishasema. Sio kutukanwa hivi, mimi ananitukana hivi kitu gani? Kwani hajawahi kuchelewesha huyu? Hajawahi. Leo mtoto watu kajisikia vibaya tu anamaliza hasira zake za tangia asubuhi. Nishasema hachezi mchezo wangu. Asinifanye mimi kama sina akili. Dharau gani ananifanyia dharau mimi? Na mzaa wima yule mimi, kwani ananidharau kiasi hicho? Sipendi. Unaje mjibu pale.
Vipi shemeji? Eh? Eh? Kijijini mlikotoka kwema kweli? Alafu mtoto vipi?
Shemeji, mama anaumwa. Anaumwa.
Mama anaumwa. Cha mno nini?
Yaani shemeji, nimehangaika hospitali zote za vijijini huko. Kila ukipima ugonjwa huonekani.
Kila akipima ugonjwa hauonekani. Ndio akanipa transfer nije mjini huku kumtibia mtoto.
Sawa.
Yaani shemeji, mimi kama mwanamke nimepambana kadri ya uwezo wangu kwa kuuza kila kitu changu ili nimuuguze mtoto. Nimeshindwa. Kwa hiyo kijijini nimepewa transfer ya kumleta huko mjini. Na nimekuja huko kwa ajili ya kumuuguza mimi na baba yake. Baba yake naye apambane, anisaidie mimi. Nisaidiwe kwanza. Nimeshindwa, sina mia ya kumhudumia mtoto. Tumekuja tuhudumie na baba yake.
Cham. We Cham. Njoo tupige mahesabu bwana, kwanza mimi na haraka zangu.
Lakini sister, unajua muda huu wateja wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo mimi nitapiga baadaye afu nitakutumia kwenye simu.
Cham, nataka kupiga mahesabu sasa hivi.
Lakini si hata baadaye nakutumia. Umeona hapa, hii naniliu ili naniliu, kwa hiyo ikana nini?
Na nini? Yaani nini yani? Mbona sikuelewi kitu? Alafu ngoja nikuulize, jicho langu la haraka tu limepiga hapa. Nimeona vitu ulivyoviuza umeviandika hapa hivi hapa vyote, si ndio? Ukaandika na 700,000 umeuza. Mbona hujanikabidhi 700,000?
Hapa ndo nilikuwa najikumbusha. Kuna mtu nilimkopesha na nili.
Kumkopesha nini?
Na nili yani hapa.
We Chamu wewe. Ngoja nikuulize Chamu. Niliwahi kukwambia mimi nataka kukopesha biashara yangu? Nilisha kukataza kukopesha kitu chochote kutoka kwenye duka langu. Mtu yoyote amepata kitu au ametaka kitu, mwambie awekeze hela yake kitimia aje achukue nguo yake, iwe jeans, t-shirt, chochote kile. Wewe ulimkopesha kwa sababu gani? Aliyekuambia hizi ni nyanya kwamba zitaoza nini? Wewe ndio una uchungu sana biashara yangu kuliko mimi mwenyewe, si ndio?
Sasa sister, unajua biashara zinaenda hivi. Watu lazima umkopeshe, anakaa baada ya muda analeta. Biashara zinaenda.
Sasa sister, sio? Ngoja nikwambie ukweli Chamu. Wewe Chamu unaleta sana mazoea kwenye biashara yangu. Mimi leo nakuambia ukweli kabisa. Hizo mambo za sister nini sister unajua ziishie leo. Na leo mimi nakuchana kweli. Unajua ni mfano wa ndugu ambao unafanya ndugu wengine wasisaidie ndugu zao kwenye biashara. Unasababisha ndugu wengine washindwe kusaidia ndugu zao kwenye majukumu yao yote ya kutafuta pesa. Mimi nakuweka hapa ili na wewe uweze kupata cha kwako. Unanifanyia vitu vya kijinga. Unaniletea udada kwenye biashara zangu. Si ndivyo hivyo? Leta tu mzana biashara za watu.
Haina haja ya kumjulisha mama. Mimi nitakulipa hela zako.
Tena ngoja nikwambie Chama, pesa yangu nahitaji, kama sio leo ni kesho. Usipolipa hizo pesa zangu, hili duka utalisikia kwenye bomba.
Sasa unajua mama mwenyewe, usinitumie message, nakuomba dada. Mimi nitakulipa pesa zako.
Pole kwa kuguza shemeji.
Shapoa. Vipi Shebi ametoka mapema sana leo?
Shebi alipata kibarua na hapa kwangu alishahama muda mrefu sana. Isipokuwa pale alipokuwa amehamia nilikuwa napajua, isipokuwa alipohamia sasa sipafahamu. Lakini hakijaharibika kitu. Ngoja nimpigie.
Yaani Shebi amepata kibarua. Hata kunitumia mimi kidogo kidogo tu kwa ajili ya mtoto. Ameshasahau. Na ameenda zake kupanga huko. Na wanaume wengine hawa jamani mimi.
Ushapigwa?
Shebi yuko wapi? Ah, kwa hiyo aliwaambia kwamba mimi nikija hapa kumuulizia msinijibu, msiniambie alipo, au sio?
Sikia mwanamke. Salimia kwanza. Hivi unajikuta nani wewe?
Salamu nini? Salamu kitu gani? Salamu inakushibisha wewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujua Shebi alipo, nijue nibebe hela yangu ya mchezo.
Shemeji, ungekaa basi toka pumzika, eh? Wewe uchoki mzigo wote ulioubeba huu.
Na we chunga. Chunga kabisa kelebu yako, chunga. Nikae kitu gani? Nimetoa njagala zangu nyumbani kuzileta hapa kwa ajili ya kuja kukaa. Nani aliyekwambia? Nimekuja hapa kutaka kujua Shebi alipo, nibebe hela yangu ya mchezo. Sija hapa kwa ajili ya kukaa na wewe.
Mama anahitajika uangalizi wa karibu sana. Na pia anatakiwa kila baada ya wiki 2 apelekwe kliniki.
Kwa hiyo mmekuja mjini kwa ajili ya matibabu, si ndio?
Ndio. Na tutakaa huku mpaka mtoto atakapopona.
Yaani mtakaa hapa hapa mjini mpaka mtoto atakapopona.
Shebi, mwelewe mama watoto wako anachokiongea. Sio atakaa hapa nyumbani kwangu, watakaa nyumbani kwako.
Shebi, mtoto wetu anaumwa. Mama anaumwa. Usiniangalie mimi kusuka hapa. Mfikirie mtoto. Shebi, mfikirie mtoto kwanza.
Ndio ukubwa huo. Wewe ulivyosikia kwamba kuwa uyaone ulifikiri ni magorofa na magari ya kifahari. Ndio hivi. Sasa chukua mkeo na mtoto muondoke, kwa sababu mimi nataka kwenda kibaruani sasa.
Nauliza tena, Shebi yuko wapi?
Sikia mwanamke. Shebi kenda kwa mwanamke wake. Umeelewa? Sasa sijui unajikutaga nani sijui.
Unasema nini wewe? Unasema nini?
Wewe nini? Unafunga nini? Wewe unamhofia? Kama ulivyosikia Shebi kenda kwa mwanamke wake hivyo yani. Wewe una mdomo sana.
Ah. Na mdomo. Kenda kwa mwanamke wake. Sio?
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa mimi nakupa ujumbe, umfikishie huyo Shebi. Sawa? Hapa Shebi ni wa kwangu mimi. Afu mimi Shebi kwangu hatoki. Sasa wewe nenda kamwambie yeye na huyo demu wake. Mimi nampenda yeye na huyo demu wake. Afu ngoja nikupe ujumbe.
Unafanya nini?
Jilete! Jilete!
Unaona unasumbua sana wewe.
Jilete! Mimi ndo naitwa kwa hakika na nafanyia vita kuliko mimi wangu. Njoo! Njoo! Nataka nini?
Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho.